Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo kule YouTube lakini pia kule Instagram. Niko nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa marudiano wa Simba Sports dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba akiwa nyumbani safari hii. Mchezo wa kwanza Simba alifanikiwa kutoa suluhu ya goli 2-2 ugenini dhidi ya Power Dynamos pale katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, Zambia. Ni mafanikio kwa Simba kwa sababu yeye na ambaye alikuwa ugenini kwenye mchezo ule, leo yuko nyumbani. Nini ambacho mnyama Simba anakwenda kukifanya? Tuko nje ya uwanja tukionyesha muonekano na mazingira halisi ya uwanja huu yanavyoonekana hivi sasa. Ukitazama, niko na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa leo, wakiwa wanafahamu kabisa jana mtani wao katika uwanja huu wa Azam amefanikiwa kushinda goli 1-0 mbele ya El Merreikh ya kule nchini Sudani, aggregate ikiwa ni 3-0, na Young Africans ameandika historia ya kwenda hatua ya makundi mara baada ya takriban miaka 25. Wao vipi? Watafanya kile ambacho wanafanyaga mara zote. Simba Sports wanamkaribisha Power Dynamos. Nini ambacho wanazungumza mashabiki hawa na wadau hawa? Lakini kwa sasa tazama mazingira na mandhari, ni asubuhi lakini mashabiki mmejitokeza. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umetokea wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mohamed, ni mtoka Kigamboni.
Uko mapema sana hapa. Vipi, tuambie kile ambacho unatarajia katika mchezo wa leo.
Ni mchezo ule utakuwa ni mgumu sana, lakini tuna matumaini tutapata ushindi. Yeah.
Umefahamu kilichofanyika jana kwa wapinzani wako?
Nafahamu ni vizuri sana. Yeah.
Sawa, nikushukuru. Ngoja tuendelee kuzungumza na wengine. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima.
Safi.
Tuambie, asubuhi mapema uko hapa, mchezo ni baadaye saa 10. Nini ambacho unatarajia katika mchezo wa leo nyie kama Simba?
Matarajio yangu mimi na imani kabisa timu yetu sisi tunashinda na slogan yetu kwamba nguvu moja, unyama mwingi, tunashinda goli kama zote yani. Tunashinda.
Nataka nyie ni kwenda hatua ya makundi, japo hamkuanza vizuri, mlianza kwa suluhu. Unaamini leo ni mchezo wa nguvu sana na ushindani kwa upande wenu?
Mchezo wa leo sio wa nguvu, mchezo wa leo ni wa akili tu. Wachezaji wetu wana akili nyingi. Wapo wachezaji wakubwa pale wanajua matokeo watafanyaje. Kwa hiyo imani ya Simba na wachezaji wa Simba tuna imani nao, watashinda na wataperform vizuri tu.
Mnapata pressure yoyote baada ya kufahamu kwamba mtani wenu jana amepita na yuko katika hatua ya makundi?
Pressure hamna. Hamna pressure yoyote. Yule kwanza ana miaka 25, hawezi kutupa si pressure. Ana miaka 25 ndo kaingia jana. Na kaingia jana yenyewe yani kipapatu papatu tu.
Kwa nini kipapatu papatu?
Hapa papatu si unaona yenyewe kwamba anacheza na watu wenyewe wadhaifu wale.
El Merreikh?
Wadhaifu kwao wamepigwa na nini, kuna vita kule. Hajawahi kucheza yani timu zote alizoingia mpaka anaingia makundi. Hajaenda timu zao hazijacheza kwao. Kacheza hapa na wale wa Sudani, sio wa Sudani wale Nasari wale kawagonga hapa. Umeona? Ugeni na nyumbani na ugenini. Na alikuwa nyumbani, yeye anasema yuko ugenini. Why?
Si mgeni yule, mechi yake si ilikuwa akachagua Chamazi.
Ni sawa, lakini tisa yote mnyama nguvu moja Simba kama kawaida. Yaani Simba hatishikwi na mtu yoyote hapa Afrika, hatishikwi na mtu yoyote. Mtu yoyote akija hapa tunamgonga. Anakula kama zote yani.
Mtaendeleza rekodi yenu ya kwamba kwa Mkapa atoki mtu, itahamia na hapa Chamazi.
Kama kawaida. Hakuna kinachoshindikana kwa Simba.
Ila ni kama mmepoa hivi, sijaona vibe.
Hatujapoa, labda kilichopooza hapa watu wanatukataza kuingia ndani humu.
Muda bado.
So muda bado, muda taifa saizi watu tushaingia saizi.
Kwa mnachotaka ni kwenda kumsubiri Power Dynamos ndani.
Mama, kinachotokea humo, japokuwa huu uwanja kuna watu wanaofanyia fitina, lakini kitachotokea sisi ndio tutakuwa waanzishi wa kwanza. Yaani kila Simba kinachoanza Simba ndo anachokuwa wa kwanza yani. Japokuwa wenyewe jana wameshinda kagoli kamoja, sisi tunataka tuonyeshe ukubwa wa Simba ukoje.
Nyinyi mtashinda mangapi?
Hapa tunashinda goli 8, akizubaa goli 9.
Acha bana.
Serious.
Power Dynamos hawa.
Hao wao unawajua wewe.
8.
8 anakula.
8.
Yaani hapa nakwambia kabisa tukitoka Utanioji, Baleke anatoka na titiki leo.
Sawa, shukran sana. Hao ni mashabiki wa Simba ambao wako hapa wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Power Dynamos. Ukitazama mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza hapa. Ngoja tuzungumze nao kila mmoja kwa nafasi yake. Mambo?
Poa, vipi?
Tuangalie kamera mzima.
Mzima za kwako?
Safi, unajisikiaje mara baada ya kufika hapa na unaona watu ni wengi na vibe ni kubwa?
Najisikia vizuri sana. Najisikia Natokea hapa Mbande.
Unatokea maeneo gani? Mbande.
Mbande hapo karibu tu.
Matarajio yako ni yapi katika mchezo huu wa leo?
Ni ushindi tu leo. Simba tushazoea kuingia makundi, si kawaida.
Wenzako jana pia wameingia makundi na kama wanafanya kasherehe hivi.
Kwa wao ndio hivyo. Kwa wao ni kama kwao ni sherehe, lakini kwa Simba ni kitu cha kawaida.
Mmeshazoea kuingia makundi?
Sisi tushazoea. Sio shida zetu.
Kwa hiyo hata Power Dynamos hawatishi leo.
Hawatutishi, leo anapigwa.
Uhakika?
Uhakika.
Sawa, bado wapo hapa wadau na mashabiki. Vipi ndugu yangu?
Fresh. Jana sio nakumbuka jana nimekuambia tushaenda kufanya ulinzi.
Huyu mzee wa ulinzi. Vipi ndugu yangu?
Ulinzi tayari na maana kwamba sasa tuongee maneno mengi. Leo kazi ni moja tu, ni kwenda tu kumaliza. Pale hivi kuna Joshoto Mtale ile namba 7 kama mnamkumbuka, ndio aliotusumbua sumbua. Kwa hiyo pale ukiangalia pale na Dynamo kuna mchezaji tu mmoja ambaye ni Joshua Mtale namba 7 mgongoni. Tukishamkamata ile game tumemaliza mapema.
Mapema mnamaliza mechi.
Kwa hiyo tuongee sana, yani ndio ni vitendo. Jana kama kwa nishaimarisha ulinzi, kwa hiyo mambo ni bamba tu bamba yani.
Lakini mpira wa mtani tuliona jana.
Ile show hamna. Ile amekutana kama nilivyokuambia alikutana na Kitonga.
Kitonga kwa nini?
Wewe mtu na miaka 25 hajawahi kuingia kwenye hatua ya makundi. Wewe ndio unamzungumzia mtu wa design.
Sirosa amejitafuta miaka yote hatimaye amejipata.
Yaani miaka 25 na hata wewe mwenyewe hapo ulipo una umri wa miaka 25 mtu hajaona hatua ya makundi. Sasa mtu wa design unamzungumziaje mtu wa design hiyo? Hafai yani, na kwamba hafai. Ila si Simba tuongee maneno mengi. Yaani leo Pao ameshajichanganya. Nishakamba pale kuna mchezaji mmoja tu, Joshua Mtale, ndio tunaye kumkamata namba 7.
Anawapa hofu.
Sio kwamba anatupa hofu, ndio tunaye kumkamata, ndio tunamzuia kwamba bana pambana na huyo mtu huyo. Tushamaliza hapo mambo yote.
Joshua Mutale pengine unahisi atawasumbua katika mchezo wa leo?
Hatusumbui kwa sababu tushamuona na kama katika kikosi kizima cha Power ni mchezaji mmoja ambaye Joshua Mutale ndio tunaye kupambana naye. Yes. Kwa hatuna maneno mengi, hatoe makundi kama kawaida. Sema tu ndio njia inayotupeleka katika njia ya finali. Kwa hiyo lazima tupite njia ya makundi.
Hatua makundi ndio itawapeleka nyie finali.
Yani kwa sababu kwamba kusingekuwa na hatua ya makundi, mara kwamba tungejipeleka ile, kwa sababu kuna njia ya makundi, ndio maana hivyo. Hapa hamna mpinzani. Yani Joshua Mutale ndio tuwe kumkamata kama kawaida nilivyokuwa nishakuelezea. Mambo yanakuwa kama tulivyokuwa tulishayapanga tayari. Ulinzi ushaimarika tokea jana, mzee alishatimba hapa.
Goli ngapi leo?
Pale yani tukimhurumia kidogo goli 3 hivi 4.
Goli ngapi?
Goli 3 4 zinamhusu.
3
3 4 3 4 ziko pale. Kwanza Baleke ana goli lake mpaka dakika hii. Asiingie uwanjani Baleke ana goli lake.
Baleke ana goli.
Mapema kabisa Baleke ana goli lake, ndio kama makosa hujaweza kufanya makosa katika maisha mara mara mbili, ndio kama makosa aliyofanya leo anayasaisha mapema kabisa yani.
Sawa, shukran sana mtazamaji wa Ayoma Media. Unaowatazama hapa ni mashabiki wa Simba ambao wao wanachosubiri tu ni kuingia uwanjani kutazama mchezo huu wa leo. Lakini kwa sasa tuko nje ya uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Unatazama hali ya hewa ilivyo, lakini mazingira ya hapa na mandhari yanavyoonekana. Mashabiki wao wanachotaka tu ni kwenda kumsubiri Power Dynamos ndani ya uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, na si kitu kingine. Wao wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao leo wanaitafuta ile hatua ya makundi, pengine itakuwa ni historia kwao na rekodi kwao kuandika tena kwa mara nyingine tena. Wao Simba huwaga wanafanya vizuri kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kuna kitu leo wanakwenda kukionyesha na kukifanya cha utofauti? Yupo shabiki ambaye amemtaja Joshua Mutale kwamba wao wanakwenda kumdhibiti siku ya leo, yule ambaye aliwasumbua kule Ndola, Zambia. Hii ni Ayoma Media, naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango yuko nyuma ya kamera.